Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kwema? Endeleaje?
Mimi namshukuru Mungu niko fresh kabisa.
Pole na majukumu.
Tumepoa.
Poa.
Wanaume tu ndo kawaida.
Yes, yeah. Na tarehe 8 unaenda kukutana na mtani mwenyewe. Wanasema kwamba mechi ya tarehe 8 inaweza ikaamua ubingwa au isiamue ubingwa. Kwako wewe unasemaje?
Kwanza mimi naomba tufike tarehe 8 kwa uwezo wa Mungu, akijalia tukifika salama, alafu mambo mengine ndo yatatokea. Lakini kwa imani yangu tarehe 8 mtani wangu.
Kwa imani yako?
Tarehe 8 mtani wangu, kwa sababu Benjamin Mkapa ile haina mwenyewe. Ila anayepangiwa wewe ndo wako, mwenyeji ndo mwenye uwanja.
Mwenyeji?
Mwenye uwanja sasa ukipewa tu majukumu bwana, huo uwanja wa kwako ndo unakuwa mwenye uwanja.
Na wewe ndo mwenye uwanja.
Na mimi ndo mwenye uwanja. Kwa hiyo mimi ndo naamua sasa nicheze naye vipi yule ngoma yangu.
Unaamua mwenyewe.
Niamue mimi. Yaani Simba kama turubai la msibani. Linafungwa na watu wakubwa, linafunguliwa na watoto wadogo.
Linafungwa na watu wakubwa?
Linafunguliwa na watoto wadogo.
Au muogopi Mpanzu?
Nani bwana yule msumbufu tu, kuna mtu alikuwa anacheza Arsenal anaitwa Gervinho Ivory Coast. Wewe ulikuwa na shughuli yake, ushawahi kuifuatilia vizuri? Na ulikuwa unamwona anachokifanya? Ndo Mpanzu.
Ndio Mpanzu.
Mashabiki wa Arsenal wenyewe wakamuita kazi bure Gervinho, anapiga chenga timu mzima, funga fungi.
Ila shafunga.
Sasa kafunga magoli gani yale wewe mpaka mtu kakaa kabisa kwenye njia hivi, wewe magoli ya bahati mbaya yale.
Kamfunga Azam huyo.
Kumfunga Azam wapi bwana? Watoto wamejichanganya wenyewe, wanaleta ujinga.
Yupo Ateba pale.
Wamejichanganya wenyewe. Sasa Ateba kafunga ile mechi, Azam kafunga goli ngapi? Akucheza ile mechi?
Cheza.
Dakika zote.
Namkumbuka Mkandaji.
Mkandaji? Mkandaji hajamkimbia nani? Kibwana kwenye mechi. Hiyo silitokea toka kafunga ile mechi, kuna mechi gani tena nyingine? Si ana goli mbili tu kwa Yanga. Na kacheza mechi ngapi na Yanga?
Cheza mechi nyingi.
Mechi nyingi. Kwa nini azizifunga hizo mechi zote?
Kuna Chazi Hawa ambaye ana goli 10 sana.
Mtoto mdogo huyo bwana, usinitishie mimi. Mtoto mdogo huyo.
Ana watu.
Huyo mtoto mdogo si mpaka apate nafasi. Mpaka apate nafasi. Si kuna mtu pale nyuma mkatili kinoma.
Nani huyo?
Ibra Baka.
Ibra Baka.
Yaani huyo ukimwona kama zombi. Akikuacha wewe una bahati.
Akikuacha?
Una bahati.
Una bahati.
Wewe unamjua yule forward la Dortmund?
Msije mkalia tarehe 8.
Unamjua yule forward wa Dortmund?
Nani huyo?
Yule mwingine. Unamjua?
Sijamjua, nikumbushe.
Mfuatilie kwa wiki iliyopita kapiga goli 4 mechi moja.
Goli 4?
Goli 4 mechi wanashinda 6 Dortmund, kapiga goli 4. Lakini amekutana mechi mbili na Muuni hapa. Kutoka hapo visiwani.
Kaka.
Shoot on target ya kupata.
Kaka.
Sasa atakuwa yule mtoto mdogo. Sisi tuamue kumfanyia masiala, Simba atatufunga. Ila tukimtolea macho atoboe.
Kiamua wenyewe.
Sisi ndo tuamue Simba tufunge, tutafungwa.
Kwa hiyo mnaamua wenyewe, mnampangia.
Sisi ndo tunaamua tufunge wapate furaha.
Mnampangia Simba kwamba hapa tufunge wapate furaha, tusiwafunge mara 5.
Sisi ndo tuamue. Kwa sababu sisi ndo tunaamua kutoa furaha Tanzania hii. Yanga akifungwa nchi nzima inafurahi.
Yanga akifungwa?
Nchi nzima inafurahi kwamba Yanga kafungwa. Ila ngoja ashinde sasa Yanga. Akishinda mechi 3 mfululizo utasikia huu ananunua mechi. Ila akifungwa mechi moja tu, Yanga kashuka kiwango. Yanga mbovu. Yanga yeye asifungwe nani? Si, makolokolo wote wanazungumza ndani ya mechi. Akishinda tu mechi 3 mfululizo wameanza wanahabari wote Yanga. Vyombo vyote Yanga. Sijui marefa Yanga. Sijui timu zote zimezaminiwa na Yanga. Sasa mambo ya kawaida, ndio maana sisi tunakaaga kimya kwa sababu sisi watu wakubwa tunajielewa.
Watu wakubwa.
Tunajielewa.
Tarehe 8 msije kule.
Tarehe 8 nini bwana, mimi ndo mwenyeji wa Lupaso tarehe 8.
Msije mkangoa viti.
Mimi ndo mwenyeji. Wewe mimi Yanga nishai kungoa viti kwenye mechi ya Simba?
Haijawahi, lakini inaweza ikatokea kwa mara
Ili iweje sasa? Na utu uzima wangu ningoe viti taifa ili nitie hasara nchi?
kwa kufungwa.
Simba kangoa viti na Kagera, kangoa miti na Goli la Tambwe, kangoa viti na Waarabu, yeye sio mimi. Mimi sina rekodi hiyo. Kwenye huo Lupaso. Na iheshimu kama jicho langu kulitia pilipili Lupaso. Ila Simba haiheshimu Lupaso. Ndio maana anafanyaga tu anavyojisikia. Mimi vyovyote namuweza hata kama nje. Yaani hata akisaka tutoe pale Benjamin Mkapa tupeleke kwingine, mimi naruka naye.
Naruka naye.
Safi tu.
Jana Ikangalombo ameanza. Amecheza, amepata kama dakika 30, kama 28 hivi kucheza. Umekionaje kiwango chake? Faa. Kwa hiyo awapima umri kweli?
Atatusaidia. Atawapima. Kwa sababu ile si ndio mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza.
Atawapima.
Na alinukuliwa kama anasema kwamba lile ni bomu. Linaandaliwa. Kuna watu tutawalipukia.
Kabisa. Unajua Yanga tuna asili fulani hivi kwenye mfumo wa kumiliki wachezaji tuko tofauti, hasa wachezaji wa kigeni. Sisi tunachukuaga mchezaji hata kama kwake ana miezi 6 hajacheza mpira. Ila tukija Yanga tunamtengeneza kwa muda wetu tunaojua, tukimweka uwanjani anafanya yake.
Muda wenu mnaujua? Kutoka uwanjani?
Gwede alikuja, wakasema jitu gani hilo limekaa miezi 8, ana sijui match fitness, ana mainjury, lakini kaja na akawapata hao hao waliokuwa wanapiga piga makelele.
Hao hao.
Akawapata.
Sasa mimi nikushukuru sana kaka.
Asante sana.